Kwa hiyo hakuna sababu kwa mwana Mtwara, mwana Ruvuma, mwana Lindi kuja Dar es Salaam kufuata matibabu. Mashine zote za kisasa ziko pale. Lakini pamoja na hayo, ndani ya jengo lile tunaendelea sasa kujenga jengo kubwa la huduma za mama na mtoto, maalum kwa huduma za mama na mtoto. Na nilipokuwa nikizunguka pale niliambiwa lile ni eneo kubwa sana. Nikanong'ona na Mheshimiwa Waziri nikamwambia lazima mlete kiwanda hapa kitakachozalisha yale maji wanayotiwa wagonjwa, badala ya kutegemea kusafiri kutoka kwengine yanakozalishwa kuja hapa. Sasa kiwanda kile kizalishe maji pale ili huduma ile iweze kupatikana kwa haraka haraka. Kwa kweli wanamtwara kwenye huduma ya afya hongereni sana, kwa sababu pamoja na hospitali hii nimeambiwa kuna hospitali ya mkoa inatanuliwa, hospitali za wilaya zinaongezwa huduma, zahanati zinajengwa. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya mambo yanakwenda vizuri. Lakini nilipotoka pale nikaenda kwenye mradi wa maji ambapo waziri amesema vizuri hapa. Mradi ule unakwenda kufaidisha 80% ya wakazi wote wa Mtwara na 20% iliyobaki tunakwenda kujipanga. Waziri anajipanga kuona atakwenda kumalizaje mradi ili wanamtwara wote wapate maji ya kutosha na wayapate kwa muda wote. Kwa hiyo hongera ya pili ni kwenye huu mradi wa maji. Maji yale sasa ni safi na salama. Baada ya kujenga chujio, maji yale hayana madhara, ni safi na salama sana. Nimetoka hapo nimekwenda kuzindua mradi wa barabara, ile barabara ya Mtwara Newala mpaka Masasi, lakini kilomita 50 mpaka Mnivata. Nimekwenda kuizindua, lakini barabara imefika pale, lengo letu ni kuimaliza zote kilomita 210. Na hivi karibuni kutakuwa na wakandarasi wawili kwenye barabara ile, mmoja atashika kilomita 100 na mwingine atashika kilomita 60 ili barabara iende ndani ya miaka miwili. Tukifika 25, 26 barabara ile iwe imekamilika, kwa sababu ni barabara muhimu, ni barabara ya uchumi, lazima tuipe kipaumbele pamoja na barabara nyingine ambazo waziri alizieleza. Lakini vile vile nimekwenda kuangalia uwanja wa ndege wa Mtwara. Kwa kweli wana Mtwara hongereni. Uwanja umetengenezwa vizuri na sasa ndege zinazoitwa Boeing ambazo mlikuwa mnazisikia zinatua Dar es Salaam zinakuja kutua Mtwara. Ndege kubwa zitatua Mtwara, na kwa maana hiyo Mtwara tunaijenga kuwa kituo kikubwa cha biashara kwa ukanda huu wa kusini, lakini pia kwa nchi jirani. Ndugu zetu wa Mozambiki au Msumbiji, Malawi na Komoro watakuwa wanafika Mtwara kwa ajili ya huduma zao, kwa ajili ya kila kitu. Mtwara tunakwenda kuijenga kutoa huduma hizo. Uwanja ule, njia za kurukia ndege zimekamilika, bado jengo la abiria na jengo la kuongozea ndege ambayo bajeti yake tayari iko wizarani, mkandarasi karibu ataanza kazi na pengine mwisho wa mwakani basi mambo yatakuwa yamekuwa vizuri. Lakini Mtwara inakwenda kuwa uwanja wa kimataifa. Kwa hiyo hongereni sana. Nimetoka kwenye uwanja wa ndege nikaenda bandarini na nimeona kazi kubwa iliyofanywa na serikali pale bandarini. Nimeona eneo jipya la bandari ambalo limejengwa na serikali. Sasa ndugu zangu, bandari ile haikujengwa kupamba mji wa Mtwara. Bandari ile imejengwa kutoa huduma za usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka Mtwara na kuingiza Mtwara. Nimepata taarifa pale kwamba kazi kubwa imeanza kufanywa bandari ya Mtwara sasa. Baada ya kufungwa ile kreni moja, sasa bandari ya Mtwara ni ya pili Tanzania. Baada ya Dar es Salaam inafuata bandari ya Mtwara. Mmesikia hapa kazi zilizofanywa, mizigo iliyoshushwa. Kwa hiyo bandari ya Mtwara inakwenda kuwa vizuri. Hatujamaliza, bado tunaendelea kuendeleza bandari ya Mtwara ili ifanye kazi tunayoikusudia.
Bandari ile nimesema sio pambo, kazi yake ni kusafirisha bidhaa. Kwa sasa hivi bidhaa kubwa inayosafirishwa pale ni mkaa, lakini inaambiwa juzi juzi mbaazi nazo zilisafirishwa kupitia bandari ile na mambo mengine. Kilio chenu wananchi ni suala la korosho, kwamba korosho sasa isafirishwe kutoka au kutokea bandari ya Mtwara. Sasa mimi sielewi ni nini kinawazuia Mtwara kutokusafirisha pale korosho, kwa sababu bandari wamesema wako tayari na kila kitu kiko pale, mpaka makasha ya kusafirishia. Mwaka jana tuliambiwa makasha hakuna, mwaka huu tayari makasha yako pale. Kuna makasha 100 nadhani na 12 au 102, na bado kuna makasha mengine yanaletwa, yanasubiri msimu uanze, korosho iuzwe, korosho iweze kusafirishwa. Niwaombe sana wana Mtwara, hasa viongozi, yale ambayo yalikuwa yanazuia korosho kusafirishwa pale kupitia bandarini, kaeni kitako mkubaliane. Mimi najua kuna wafanyabiashara wenye malori yao huku Mtwara oye! Kuna wafanyabiashara wenye malori ambayo ndio yanapakia korosho kupeleka mjini au kupeleka Dar es Salaam. Lakini kuna wenye vituo vya mafuta, korosho ikisafirishwa kwa meli hawatapata malori kujaza mafuta huko. Kuna mambo tofauti tofauti. Kuna uchakachuaji wa korosho unaofanywa njiani, korosho zikienda kwa gari, lakini uchakachuaji ule unaharibu sifa ya korosho zetu. Tunapokwenda soko la dunia, kama tunauza korosho grade 1, ijulikane hii ni grade 1, hii ni grade 2 na grade nyingine zinazofuata. Zote zinatakiwa duniani. Sasa tunapokwenda kuzichanganya hatutendi haki. Kwa hiyo mimi niombe sana uongozi wa serikali, lakini na Chama cha Mapinduzi mnaweza mkasaidia pia. Kaeni mkubaliane. Kaeni mkubaliane. Tumejenga bandari isafirishe mazao, isafirishe bidhaa. Hatukujenga kupamba mji wa Mtwara. Msimu wa korosho mwaka huu unaanza kesho kutwa tarehe 20 mwezi huu. Naambiwa ndio msimu unaanza. Kwa hiyo tunasubiri kuona kazi gani itafanywa kusafirisha korosho kupitia bandarini. Lakini nikwambie mkuu wa mkoa, anayetaka kusafirisha korosho kwa gari, na hii sio mkuu wa mkoa peke yake, jeshi la polisi, lazima awe na kibali cha mkuu wa mkoa. Gari inayosafirisha korosho iwe na kibali cha mkuu wa mkoa, na aeleze kwa nini anataka kusafirisha kwa gari na korosho zinakwenda wapi. Kwa maana hiyo, mkifanya hivyo, mkuu wa mkoa, mtakuwa mnapata takwimu sahihi, korosho gani imetoka wapi na inakwenda wapi. Mkuu wa mkoa, najua wewe uko hapa mjini center, lakini una wakuu wa wilaya kwenye maeneo hayo huko. Sasa kama watashindwa kusimamia hiyo kazi, nieleze nikuletee watendakazi waweze kufanya kazi hiyo vizuri. Mtwara oye! Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa korosho. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na bandari yetu, hakuna sababu kwa nini korosho isisafirishwe kutokea bandarini. Kwa hiyo ni nyinyi tu wana Mtwara huku ndani. Lakini